Hebu toa miwani watu ambao hujui.
Mimi ndo Filipo Stefano Filipo.
Tupo na kijana Filipo Stefano Filipo ambaye kwa kipindi cha wiki moja iliyopita alikuwa akifuga rasta, lakini leo hii baada ya kufika hapa kanisani kwa mchungaji Salome Kikoti ambaye yeye aliokoa kijana ambaye alitaka kuuawa katika kata ya Kiutu wilayani Arumeru mkoani Arusha, huku akituhumiwa kuiba simu, amefika kanisani. Lakini jambo la baraka ambalo kwake amelipata ni baada ya kupata kazi, baada ya kujibadilisha kutoka kwenye mfumo wa kufuga rasta, ambapo mmoja wa wadau ambao wamemsaidia Mama Kikoti ameahidi pia kumpa kijana huyu ajira.
Mabadiliko ambayo ameyafanya, na yeye tumchukue kama mmoja wa timu ya Posh Event.
Mambo vipi?
Hamna takwiri brother. Kwa majina naitwa Filipo Stefano Filipo, ni mzaliwa wangu Lelo. Yeah.
Wewe ulikuwa una rasta?
Mimi nilifuga rasta kuanzia 2020. Kuanzia 2024 nilikuwa nimeshaanza kufuga rasta. Lakini kama wiki moja hapo nyuma nilikutana na mama akaniambia njoo wewe unakuja kanisani. Akanichukua pale akaenda kuongea na mimi vizuri, akaniambia nitoe nini nywele. Lakini mimi mheshimiwa diwani aliniambia nakupa shilingi 100,000 utoe nywele. Nilikataa kutokana na nini, nilikuwa ni kitu nakipenda. Lakini sasa mama alikaa na mimi chini, akaongea na mimi na akanifanyia maombi. Na mimi nimeamka asubuhi kweli nikashangaa nimenyoka wapi? Saluni mwenyewe.
Hizi rasta umekuwa nazo kwa miaka mingapi?
Miaka mitatu tu brother.
Miaka mitatu. Tumeona umepata na ajira kabisa.
Ndio. Mungu ni mwema kwa kila wakati. Nimefurahi baada ya kupata ajira kwa sababu nilikuwa nimekaa mtaani huku sina kitu wala nilikuwa sina kazi. Lakini mama mwenyewe ameamua kunisapoti na appreciate sana na namshukuru. Yeah.
Ulikuwa una kazi kabisa?
Nilikuwa mimi sina kazi, yani mimi kazi yangu nilikuwa ni kulima tu mashamba ya nyumbani. Nitoe mazao shambani nipeleke wapi? Biasharani. Na inachukua muda kweli.
Unaahidi kwenda kubadilika?
Ndio. Naahidi kabisa ni kubadilika, na mimi nataka nimpokee Mungu awe ndo mwokozi wa maisha yangu.
Hebu toa miwani watu ambao hujui.
Mimi ndo Filipo Stefano Filipo. Mimi yani nataka kuwa mchungaji wa Bwana.
Nilishawahi kuathiriwa na mwezi. Lakini ukiacha hiyo, mimi kazi ya events tunaoifanya sio kazi rahisi, haihitaji sana wasomi. Tunatumia vijana wa kawaida sana. Mtanisamee, namuomba tena Filipo apande hapa juu. Kwa hiyo nina vijana wa namna hii kama Filipo ambao mimi nafanya nao kazi. Kwa hiyo ninaomba hata siku ya leo Filipo kwa mabadiliko ambayo ameyafanya, na yeye tumchukue kama mmoja wa timu ya Posh Event. Filipo kwangu mimi ni mfano, maana tunao wengi kama yeye. Watu wengi naofanya nao kazi, wasomi hata hawataki kazi zetu kwa sababu ni ngumu, sio kazi rahisi. Hizi chuma ungeona vijana walioshusha hapa sio waliovaa suti. Tunakaa na watu wa kawaida sana kama hawa ambao dunia wakati mwingine haiwataki. Ninao wengine hata majuzi imekamatwa vijana wangu wengine wanavuta bangi. Umeona? Kwa unaanza kupigiwa simu. Mzigo unaenda kwa mteja lakini kijana amekamatwa anavuta bangi. Sio kwamba mimi nakuwa ninafahamu, lakini ni vikitu wanakuwa wamebeba. Kwa hiyo kwa kupitia ibada kama hizi, kupitia Mama Salome, ninaamini kwamba tutakwenda kufungua vijana wengi na wataacha hayo wanayofanya ili tuweze kupata kizazi kingine ambacho kitakuwa kidogo na amani. Watoto wao unaona ni wadogo lakini wanaweza kukunyima amani vibaya sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya Filipo na naomba tumchukue kama moja ya timu yetu. Watu wengi wananipigia simu kuuliza mnafundisha au tunafanya nini. Ukweli hatuna mahali tunafundisha masuala ya mapambo ama na nini, lakini huwa tunachukua vijana, mimi nawataka kama hawa na wengi sana. Na wakati mwingine ni wasumbufu mno, naomba niwaambie. Kwa hata kudili nao wananiita mama.
Mimi ni mama yao, lakini ni kwa sababu tu nafika mahali na wabeba pamoja na mapungufu walio nayo. Sio kama mimi ni mkamilifu, lakini naomba niwaambie ni mzigo kudili na kizazi ambacho kimekolea kwenye vitu fulani. Ndio somo ambalo nataka leo tulipate. Na binafsi sasa hivi sipendi ile mambo ya kusema tunataka kuwawezesha wanawake. Yaani imekuwa too much wanawake, wanawake, events nyingi zinasaidia wanawake. Turudi hapa kwenye hiki kizazi cha vijana wa kiume. Watoto wetu wa kiume wanaangamia tukiwa tunaangalia upande wa pili, tukijaribu kufanya huku na tuko bize mno na maisha, ndipo mahali watoto wetu wanaweza kakengeuka wakafanya tofauti. Si kwamba kuwa na rasta ni uhuni, nafikiri hata mimi mwenyewe chanuo sina, lakini ukishaelewa kile kitu unachokifanya, kuna mambo mtu utaweza kuyafanya na ikawa unafanyika baraka kwenye jamii yetu. Kwa hiyo Filipo, utaungana na timu nyingine, wako wenzio, ninaomba ukaje ukawe mtu mwema na uwe tofauti. Nitaendelea kukufundisha, ni moja ya kazi zangu ninazozifanya. Mimi sio mtumishi wa Mungu, lakini natumika katika namna nyingine. Kwa hiyo ninaomba na kushukuru sana Filipo kwa mabadiliko ulioamua kuyafanya, na hamna mtu anabadilika kwa kutaka, ni wakati wake yeye ulishafika. Kwa na yeye kwa kukombolewa kwake, basi kizazi cha eneo hili Bwana akasikie sauti hii na aweze kuwasaidia vijana wetu. Asante sana Filipo, unaweza kukaa.